Take 1 minute or 2 minutes and say thank you to the Lord.
Wakati tungali tunasimama, unaweza enda ku dakika fulani
Just say thank you.
mshukuru Mungu.
Just thank God for everything.
Mshukuru Mungu kwa kila kitu.
I can't hear you. I can't hear you. I want you to hear you.
Sikusikie, sikusikia.
Just thank God. Thank God.
Shukuru Mungu.
Say thank you. Ambia Bwana asante.
Sema asante.
Thank God for what he has done to you.
Sema asante kwa yale Bwana ametenda.
Thank God for what he has done. Thank him well. Take a minute and thank him.
Shukuru Mungu. Chukua dakika kumshukuru.
This is an opportunity that has been given to you. It is an opportunity that has been given to you.
Haleluya. Kwa
Just thank him.
yote mshukuru Mungu.
Thank him well.
Mshukuru Mungu.
Thank him well, please.
Mshukuru tafadhali.
Make it well, please. Make it well.
Mshukuru tafadhali.
Make it well.
Mshukuru, mshukuru.
Mwambie Bwana asante. Asante.
Thank you.
Thank you.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you.
Asante kwa yale umetenda.
Thank you.
Asante Yesu kwa miujiza yako.
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you. Thank you, Father. Thank you.
Asante kwa ufungulivu wako.
Thank you. Thank you.
Asante Yesu kwa kazi yote umetenda.
Thank you for what you have done, my Lord. We give you glory.
Haleluya. Tunakuinua, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua Baba, tunakuinua.
We give you praise. We worship you. We honor you, Lord. Praise you. Father, thank you.
Asante Baba, asante Yesu, asante.
Thank you. Thank you. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Mshukuru Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Have a seat, please.
Unaweza kukaa tafadhali.
Hallelujah.
Amen.
He has done well.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amekutenda mema.
He has done things very well.
He has done you well.
Amekutendea mema.
Hallelujah.
Amen.
I'm feeling like we should continue celebrating that victory.
Ninasikia kwamba tungeendelea kushukuru ile ushindi.
That's what I'm feeling right now.
Na ile njoo ninasikia sahihi.
If it wasn't in a church like this,
Katika hewa kama hii, kama hakukuwa hapa,
if it wasn't here at the church, if I was in my room,
ningelikuwa ndani ya chumba changu, ndani ya utukufu kama huyu, singelifanya kitu kingine.
in this atmosphere, I couldn't do anything else than shouting,
Ningelilalamika, ningelilalamika, kumshukuru, mshukuru Mungu,
shouting, celebrating, dancing, dancing, dancing.
kumuimbia.
Oh, hallelujah.
Amina. Haleluya.
Father, thank you.
Asante Mungu.
Father, thank you.
Asante Yesu.
Father, thank you.
Asante Yesu.
Father, thank you. Thank you.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Deuteronomy chapter 30. Deuteronomy chapter 30.
Kumbukumbu la Torati.
Start from 19. Deuteronomy 30, 30.
Kumbukumbu la Torati 30, 30,
19 to 20. 19 to 20.
19 mpaka 20.
Let us read the scripture.
Acha tusome
Deuteronomy chapter 30.
Kumbukumbu la Torati 30.
I have caused the heavens and the earth
Leo nimeziita mbingu na nchi
to testify against you
kama mashahidi yako kwa leo
today. I have set before you
nimeweka mbele yako uzima na mauti,
life and death, the blessings and the revealing.
baraka na laana.
And you have fixed on life
Basi sasa chagueni uzima
so that you live
ili uwe na watoto wako mpaka kuishi,
and you and your seed.
ili upate
You to live, to love your God Yahweh,
kumpenda Mungu, Bwana Mungu wako,
to listen to his voice,
uisikilize sauti yake
to cleave to him
na kuambatana naye,
your life and the length of your days,
kwa kuwa Bwana ndiye uzima wako
to dwell on the ground which Yahweh has shown to your fathers,
na atakupa wingi wa siku ili upate kuishi katika nchi aliyowapa baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo
to Abraham, to Isaac, and to Jacob. to give to them.
kwabo.
Hallelujah.
Amen.
Revelation chapter 2 verse 11.
Ufunuo sura 2 mstari wa 11.
Revelation chapter 2 verse 11.
Ufunuo sura 2 mstari wa 11, Revelation chapitre 2 verset 11.
He who is having an ear,
Yeye aliye na sikio asikie
let him hear what the Spirit says to the assemblies.
yale ambayo Roho anawaambia makanisa.
He who is overcoming may not be injured
Yeye ashindaye hata hudhuriwa na mauti ya pili.
of the second death. Romans chapter 10 verse 6.
Romains chapitre 10 verset 6.
Romans chapter 10 verse 6.
Waroma sura 10 mstari wa 6.
Thank you for the speed, man of God, Moses.
Asante kwa haraka ya mtumishi wa Mungu Evangelist Moise.
And the righteousness of faith
Lakini ile haki itakayo tokea na imani husema hivi:
thou speaks, you may not say in your heart,
usiseme moyoni mwako,
who will go up to heaven?
ni nani atakayepanda mbinguni?
Hallelujah. You may not say that. You may not say in your heart, who will go up to heaven?
Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda mbinguni?
Hallelujah.
Amen.
I want to share a little bit word.
Acha tugabule hiyo neno.
It is a little bit large in me
Iko mingi ndani mwangu,
because the way God gave me this word,
na gisi Mungu alinipatia hii ujumbe,
I don't know if I can release it right now in the few minutes we have.
Sidhani kama nitaweza kuitoa ndani ya hiyo dakika kidogo nimepewa.
But I want just to combine it a little bit, to compress it.
Na nitaitie kabisa kwa ufupi.
I'm going to compress it
Nitaitie kwa ufupi
to make sure that we have something we can live with it here,
ili tupate kitu ambacho tutatoka nayo hapa.
that the Lord has purpose for us to share.
Ili Mungu atupatie yenye ametia ndani mwetu.
I'm going to share the word with the title saying,
Ninaenda kusema neno ambaye nasema
the spiritual facts
na roho.
that guarantee your safety as Christian.
Okay, fact.
Kanuni za kiroho zinazoachilia ulinzi wako kama Mkristo.
Aha.
Hallelujah.
Amen. Kanuni za kiroho zinazoachilia
Ulinzi wako, safety
ulinzi wako kama Mkristo.
kama Mkristo. Hallelujah.
Kanuni za kiroho.
Hallelujah.
Amen.
There are facts
Kuna kanuni
that guarantee a Christian
ambaye inasababisha Mkristo ambaye gisi iko na ulinzi.
that he is safe. Hallelujah.
Amen.
We are living in a world
Tunaishi katika dunia, wakati tunaoishi
where now everything is against us.
kitu yote iko kinyume yetu.
Hallelujah.
Amen.
Maybe in the coming years,
Hata katika siku zinazokuja
maybe we'll not have this opportunity
labda hatutakuwa na mazingira kama hayo
of gathering here and share the word of God.
na kutanana hapa na tugabule neno la Mungu.
For your information,
Acha kwa taarifa yako,
there is a law which is going through the parliament
kuna sheria ambayo iko nafanyika huku kwa serikali
to stop every preaching on the streets.
kusimamisha mahubiri zote barabarani.
Hallelujah.
Amen.
It is going on.
Iko naendelea.
We thank God.
Tunashukuru Mungu,
We are still having some people who understand that it can't stop.
na kuna watu wanaelewa ya kwamba haiwezi kuzimika.
Hallelujah.
Amen.
But the time comes whereby the devil is wishing for us to die without sharing that word.
Lakini siku ziko zinakuja ambaye shetani anaweza kuwafunga watu kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
But the question is,
Lakini swali ni nini?
how about you and me?
Wewe, je, ni wewe, mimi na wewe
who are still having that chance?
ambaye tungali na hiyo fursa?
Hallelujah.
Amen.
Is there anything in you
Kuna kitu ndani mwako
which is still motivating you
yenye iko na
kuchochea, kukuchochea ama kukusukuma?
kukuchochea ndani mwako, Kububuchika ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
To do better that work.
Kuhubiri neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Is there anything in you
Kuna je kitu ndani mwako
which is still motivating you
ambaye iko na kutia nguvu
to stand and speak the word of God?
na kusimama na kuhubiri neno la Mungu na kusimama na kufata Yesu,
To stand and follow Christ? To go consistently to the fellowship?
kuenda kila siku kanisani,
To come and praise your Lord every time?
kukuja na kushukuru Mungu kila wakati, kuchagua muda ya kuomba?
To create time and pray? Is there anything in you
Kuna kitu ndani mwako
that is still activating your faith
ingali na kusukuma
to be a child of God?
kukuwa mtoto wa Mungu,
To remain in a relationship with Christ?
kubakia na uhusiano na Yesu?
Hallelujah.
Amen.
Let me say this.
Acha niseme hivi,
I like social media,
mimi napenda social media,
but I'm also against social media.
lakini wakati mwingine siipendi, kwa sababu social media
Because social media has opened a platform
imefungua milango
to Antichrist to operate.
kwa kumpinga Kristo kufanya kazi,
Now children of God are a little bit confused
na watoto wa Mungu hawaelewe,
because even people who are against Christ
na watu ambaye hawampendi Yesu
are using social media platforms
na wako wanatumia mitandao
to reach many.
kuwapata wengi.
Hallelujah.
Amen.
I saw a video on TikTok.
Niliona video ku TikTok
A pastor wearing a miniskirt.
na mchungaji amevaa kola jipe
Miniskirt. Miniskirt.
ka jipe kafupi,
Angalau ingekuwa basi jipe. Ingelikuwa jipe ingelikuwa mzuri. But a mini one, a small one.
ilikuwa kabisa kamfupi sana.
Makafuero zake zinajisukuma nyuma na ni mwanaume.
And
Kafuero, those, I don't know, those muscles, I don't know how to call it.
so we can see all the legs like chicken.
And with heels.
My hips sasa chicken.
Na amevaa heels.
Na maviato za juu.
And then, and he's preaching with the same Bible we are preaching with.
Amen. And iko na ubiri kwa sababu gisi tuko tunahubiri hapa.
And he's sharing the word that we share daily.
Na iko na gabula neno la Mungu.
And I say, God, have mercy on people.
Nikasema Mungu, hurumia watu.
Have mercy on them.
Wahurumie Baba.
Have mercy.
Wahurumie.
So they are using platforms
Biko natumia mitandao
to influence people wrongly.
kubeba watu wengi kwa mabaya.
Even our kids here,
Hata watoto wetu hapa
they know already all kinds of kiss.
banajua hiyo vitu vyote, jinsi ya kupiana busu.
How to kiss. If your child anaangalia TikTok,
If your child look at TikTok,
don't be ignorant. He knows or she knows.
anajua kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Because when you open TikTok,
Ukifanya TikTok ukiangalia,
over 100 videos, short video, you're going to see.
kwa hiyo mafilamu zote utaona video.
I can guarantee you
Ninakuambia kweli,
that over 60%,
hiyo 60%, kupita 60%
over 60% is shame videos.
ni mavideo za mbaya.
I can guarantee you. I'm not saying from, I can guarantee you.
Ninakuonyesha kweli,
It's about sex, love.
ni mapenzi, vitu ambavyo ni vibaya.
Things are very, very funny. But that platform
Lakini hiyo platform
has been promoted
imeweza kuinuliwa,
and it has become now a source of income for many.
imekuwa njia ya wengi kupata pesa vile.
So hata mama anatia matiti nje anaambia msichana wake piga video.
Even mom puts her breastfeed outside and say,
That's what is happening.
hiyo ndio viko vinafanyika.
They are not hiring cameraman.
Habajali na wakamera.
They are taking their own video in their houses.
Biko nachukua video ndani ya manyumba zao.
Mama anachukua bucha anaweka mtoto piga video.
Mama she's naked and they're taking video.
That's what is happening. But The question is,
Lakini swali ni nini?
who will enter in heaven?
Nani mwenye ataingia mbinguni?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. That's the question we are asking ourselves.
Amen. Hiyo ni swali ambayo tunajiuliza kila siku.
Because the world is moving in a situation
Dunia iko natembea katika vitu
where we are all pushed to be a sinners.
ambaye tuko nasukumwa kuwa wenye dhambi.
We are all pushed to be prostitutes.
Tunasukumwa kuwa washarati.
We are all pushed to be thieves.
Tunasukumwa kufanya dhambi.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord have mercy on us.
Mungu atusamehe.
But this is the insurance we have.
Lakini tumaini ambayo tuko nayo, hii ndio tumaini tunayo.
This is the guarantee we have. But there are factors.
Kuna wababa, kuna mbinu, kuna kanuni.
There are factors. Kanuni, hallelujah. If those factors defines life in you,
Hiyo kanuni inakuwa imejaa ndani mwako.
zikipata uzima ndani yako,
If they have the God's life in you,
zikibubujika ndani yako,
if they still revive in you,
zikiweza kupata uhai ndani yako,
if they get life in you,
ziko bado na uwezo wa kusimama kinyume na kila mamlaka,
they allow you to stand against the plan of the enemy.
ziko bado na uwezo wa kusimama na kila pepo ambayo imeshika familia zetu,
They allow you to overcome every demon in your family.
ziko na uwezo wa kusimama na kila nguvu za giza ambazo zimekumba jamii yetu
They are able to help you to stop all the enemies in your family
na kupata matumaini bado ya kuingia mbinguni.
and to have a hope to go to heaven.
Sababu mbinguni lazima tutaingia.
Because heaven we're going to go.
Sababu Yesu Kristo alisema, nimeenda kwa Baba
Because Jesus said, I am going to heaven to prepare a place.
kuandalia makao. Inamaanisha ya kwamba yeye mwenyewe Yesu anajua kuna wale wataingia.
That means Jesus is myself known. There is those who going to enter.
No matter what,
Haijali situation.
no matter what, no matter what, no matter situations, no matter platforms, no matter what the devil is doing, there are people who will enter heaven.
Haijali vinavyoendeka. Haijali dunia. Haijali mazingira. Haijali hii haijali yenye shetani anafanya. Kuna watu wataingia mbinguni. Amen.
Number one fact.
Ya kwanza, kanuni ya kwanza.
Kanuni. Hallelujah.
Haleluya.
Is your faith still alive?
Je, imani yako ingali hai?
Hallelujah. Praise God.
Amen.
Those now, I'm talking about those spiritual factors.
Niko naongelea juu ya hizo kanuni za kiroho.
Because if your faith is not alive,
Kama imani yako haiko hai,
you will agree with everything.
utakubaliana na kila kitu.
You will compromise with everything.
Utaitika kila kitu.
You will be submissive to everything.
Utashuka juu ya kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Is your faith still alive?
Jina la kama imani yako iko hai,
Is your faith still alive?
je, imani yako ingali hai?
Hallelujah.
Amen.
I don't want to preach about faith.
Sitaki kuhubiri juu ya imani, lakini nina swali kwako.
But I have a question for you. When you move, when you do things, when you are praying, when you are hoping for something you are expecting to have,
Wakati unapotembea, ukifanya vitu, ukitembea, uko na tumaini ya kupata vitu ambavyo uko naomba.
are you a kind of person
Je, uko mtu kama fulani
who is still having faith
ambaye angali na imani
and have resolved from the faith?
na unaamini ya kwamba imani inaweza kufanya kitu?
Hallelujah. Because one thing I know,
Kitu ambacho ninajua,
there is no promise
hakuna ahadi
will fulfill in your life
ambayo itatimika maisha yako.
until you overcome faith. Until mpaka ufike mahali utashinda, imani yako itashinda. Hallelujah.
Yes.
So nothing will happen.
Hakuna kitu kitafanyika.
People will may prophesy.
Watu wanaweza kutabiri, wanaweza kusema kitu juu ya maisha yako.
People may say something about your life. But the time they are prophesying, because of the system which is operating,
Wakati wanapotabiri, kwa sababu ya mazingira wanazunguka, yote vitu viko na vita inapigana hapo.
everything is fighting your prophecy. The only guarantee you have
Tumaini ambayo uko nayo kupata ukingo, ile unabii ambao ulimpata
to secure the prophecy that you received is for you to be a man or woman of faith.
ni kwako kuwa mtu wa imani.
Hallelujah.
Amen.
Now I'm talking about the safety.
Niko na ongelea juu ya ukingo.
Now Moses is a master of safety. At VRL, The first topic is safety.
Hapo Moise anajua ninaongelea nini kwa kazi.
Hallelujah. He understands.
Kitu ya kwanza wanaongelea juu ya safety.
For people who works in Canada, they understand that you are the first person to protect.
Watu wanatumika Canada ya kwamba wewe ni mtu wa kwanza wa kulinda.
Hallelujah.
Amen.
Because your safety comes first.
Kwa sababu ukingo wako ni ya maana ya kwanza.
Hallelujah. Papa Busime hata mzee akiwa anakufa pale anajua nikigusa huyu mtu ndakuwa niko mdanger, banakuambia kufanya nini mwache.
And if Papa Busime know that if this person is in danger, you have to leave him.
Hallelujah. So the number one safety
Safety number one
that it's guaranteed to us,
yenye inaweza kutusaidia,
no matter what the devil is doing.
haijali yenye shetani kunafanya.
Mama Regina, kama imani yako itaendelea kubujika,
Mama Regina, if your faith is still alive,
no matter what the devil gonna plan,
haijali yenye unaweza kufanya,
no matter what the devil gonna plan,
haijali yenye shetani atafanya, utashinda.
you will overcome. Hallelujah.
Amen.
Numbers 13, Moses. Tupatie Numbers 13.
Moses.
Numbers 13. Hesabu 13.
Hesabu.
We are not going to read everything.
Hatutasoma kila kitu.
But I want you to show you how God will still continue doing what he's doing from the beginning, even now. It's the same, same God.
Nitakuonyesha yale ambayo Mungu anaendelea kufanya.
13.
Soma
From Genesis
verse.
13, Numbers 13 from verse 1.
Nombre chapitre 13 verset 1.
Hallelujah.
Amen.
Kapunguze kidogo, tutaenda mbio mbio, punguza kio cha mkubwa. Amen. God bless you. This is the Numbers 13. Send men.
Watume baadhi
See, kila mtu anaona kutablo. You can read in the language you want.
na you say number 1.
Okay. Anza ku number 1.
This is number 2.
Anza ku number 1 tuendelee mpaka. Okay. Tunaanza, okay. And Yahweh speaks to Moses saying, next, send men for yourself and they spy out the land of Canaan, which I'm giving to the sons of Israel.
This is verse 1, verse 2.
Yeah, it's okay. We're going to continue. Tunaendelea mpaka tushasoma verse 1 ilikuwa ni kidogo tu. And God spoke to Moses. Amen. Let us read number 2, verse number 2. Send men for yourself.
Watume wadhi ya watu.
And they, acha nisome to English to save time. Everyone can read the language and understand. Kama unasoma Kinyarwanda unaelewa, we'll continue. Send men for yourself and they spy out the land of Canaan, which I'm giving to the sons of Israel. One man you send, one man for the tribe of his fathers. Everyone a prince. Mark the word prince among them. Verse 3. And Moses sent them from the wilderness of Paran by the command of Yahweh. All them are men and they are heads of, mark this, heads of their sons of Israel. Continue. And this is their names. Achana majina yao, ruka majina zao zote, because there were 12 for 12 tribes. Hallelujah. Hallelujah. Ruka hizo majina zote. Endelea. Endelea. Wanataja kila kabila. Endelea. Go next. Next. Stop pale. These are the names of the men who Moses has sent to spy out the land. And Moses called Hosea, son of Nun, Joshua. Next. And Moses sent them to spy out the land of Canaan and says to them, go up thee into the south. And you have gone up the mountain. Next. And have seen the land, what it and the people which is dwelling on it, whether strong or feeble, whether it is few or many. Next. And what the land in which it's dwelling, whether it's good or bad, and what the city in which it is dwelling, whether in camps or in the fortress. And what the land, whether fat or land, Whether there is wood in it or not. And you have strengthened yourselves and have taken of the fruit of the land. Now their days of the first fruit of grapes. Next. And they go up and spy out the land from the wilderness of Zion, of Zin to Rehob at the going in the Hamath. Next. And they go up by the south and came to Hebron. And there Ahiman, Sheshai, and Talmai, children of Anak. Next. Years of before the go next. And they came to brook of, so they are just telling us the places they went and how they were divided. Hallelujah.
Amen.
But the main key was go and spy the land.
Neno lilikuwa mwende mupeleleze inji.
Hallelujah. I don't want to waste my time because the time is done.
Amen. Sipendi kupoteza muda kwa sababu muda iko naenda.
Hallelujah. But after going there,
Amen. Wakati walienda huko, mjisikie mzuri.
listen me very well. People who went there, they were princes, the prince for every tribe.
Wenyewe walikuwa huko, walikuwa kuhani wa kila kabila.
Hallelujah.
Amen.
So they were well selected.
Walichaguliwa.
A good representation.
Walichaguliwa.
No one was left behind.
Hakuna mwenye alibaki nyuma.
Nimburu musinzi, umusinzi umwe agende.
Mnasikia?
Nimburu musita, umusita umwe agende. Kama uko mulabo, mulabo moya aende.
Hallelujah.
Hallelujah. So for each tribe, they were represented.
Amen. Kwa kila kabila kulikuwa representative.
You know why God did that?
Unajua kwa nini Mungu alifanya hivi?
Because it was a promise.
Kwa sababu ilikuwa ahadi.
But I always wonder,
Mimi najiulizaka,
God knew what is there.
Mungu alijua yenye iko huko.
Why he was still sending them there?
Kwa nini kuna watuma tena kule?
Why he didn't tell Moses, this is what is there?
Kwa nini hakuambia Musa ile njia yenye iko kule?
And number two, the Bible says, God brought Moses to the mountain.
Ya pili, Biblia inasema Mungu alibeba Musa kwa mlima.
Hallelujah.
Amen.
Before Moses dies,
Mbele Musa akufe,
and he showed him land of Canaan.
akamwonyesha ile mji ya Kanaani.
Why did God show Moses
Kwa nini Mungu alimwonyesha Musa
the land of Canaan
mji wa Kanaani
when he was about to kill him?
wakati kuna tafuta kumuua?
Sangemuonesha tu kitambo aache kutuma watu.
So why he didn't show him before?
Because it could save their risk.
Kwa sababu ingeliweza kuwasaidia.
Because just imagine when they went there, where they went, they discovered that they entered that city.
Ukumbuke wakati walienda huko kwenye walifika, walielewa nyenyeko ndani ya mji.
They understand. Wenye mwingine walijua kwamba kuna watu wa nje wameingia.
The people of the city understood that there is a spy already entered the city.
So in another way, those men,
Kwa njia nyingine, wao watu
they were at high risk.
walikuwa kabisa kwa riski kubwa.
Nko kuguhereza muri ibi bihe bakohereza muri Kongo ugende uneke za M23, ugende uzineke.
Mkumbuke walikuwa wamezungurukwa ambush na M23.
Hallelujah. Ni kama kutume sasa hivi uende uspy kwenye nanga iko.
It's like now you go to spy where is Nanga right now.
And you understand that risk.
Unaelewa hiyo risk?
Now my question is,
Swali ni kwamba
why God decided to put these men at risk?
kwa nini Mungu aliacha wao watu waingie muriski kama ile?
Hallelujah.
Amen.
And when they reached there,
Wakati walifika huko, Biblia inasema
the Bible says that after the king of the land
kisha huyu mfalme
discovered that there is people who wanted there,
aliyegundua kwamba kuna watu wamewapelelezi wameingia, akasema
and then he said, found those men
mupate wale watu na muwaue.
and killed them. So walikuwa kuriski ya mkubwa sana.
It was a big risk.
Sijui kama mnaelewa hiyo risk, Mama Regina.
I don't know if you understand our risk.
But lakini mbona Mungu hakuchukua tu wakati afungule Musa macho
Why God didn't have a time to open Moses' eyes So that Moses can see that promised land.
ndo Musa aone ile promised land Wasipitie hii etape.
So that they pass that step.
But the Bible says they went there and they came out.
Lakini Biblia inasema balienda huko lakini wakatoka.
But when they arrived before Moses,
Wakati walifika mbele ya Musa
and Moses was waiting for report,
na alikuwa na nguo ya ripoti,
everyone started reporting what he saw.
kila mtu akaanza kusema yenyewe aliona.
Everyone started saying what he saw.
Wakaanza kusema yenyewe waliona.
And they start saying what they saw.
Wakaanza kusema yenyewe waliona.
Some were out of faith.
Mtu mwenyewe mmoja wao mwenyewe hana imani.
Wengine walikuwa kando na imani.
Others, they are out of their faith.
Wengine walibakia ndani ya imani.
And others 10 stood in their faith.
Watu 10 walikubali kusema chenye waliona nje ya imani.
10 people, they accepted to say what they saw.
Wengine walisema chenye waliona
Others they say what they see,
lakini wakabaki ndani ya imani.
but they stand in their faith.
Because the word of promise,
Kwa sababu neno ya ahadi aliambia Musa,
God said to Moses, go and spy the land that has been given already.
muende mupeleleze mji kama mmepewa.
Aliwaambia mwende mpeleleze mji ambao nishawapatia.
Go spy the land that I already give to you.
So grammatically,
Kwa kusema kweli,
for people who knows how to conjugate verbs,
wenyewe wanajua kuconjuguer verbe,
the land was given before they went to spy.
mji ilikuwa imepewa mbele hata kuipeleleza.
But when they went, it was just to see.
Wakati walifika ilibidi waone.
Hallelujah.
Amen.
But after they arrived,
Lakini walipofika
they wanted to change the word of God.
walitafuta kubadilisha neno la Mungu.
And they wanted to say what God didn't say.
Walitafuta kusema nyinyi Mungu akosea.
10 of them,
Mmoja wao, wa 10 wao wakasema
10 of them, they said, the land is good.
mji mzuri ni iko mzuri sana, lakini
It is fertile. But we don't have capacity.
hatuna uwezo, hatuna nguvu,
We don't have power. We don't have capabilities to take over the land.
hatuna uwezo kuchukua mji.
Hallelujah.
Amen.
And I thank God.
Ninamshukuru Mungu.
The Bible says Caleb decided to silence them.
Biblia inasema Caleb, hallelujah.
Caleb decided to silence them.
Caleb aliamua kuwanyamazisha.
Ceceka.
Chichika.
Usikuwa abantu babona ibintu biba.
Mimi najasema mkiganda.
Kuna watu wanaona vitu vinakuwa, they start saying what they are seeing. But they don't know what God said about you.
Hawaseme yenyewe Mungu anasema juu yako.
Rachel, there are people who knew you miezi 3 haijaisha. So wanaanza kuongea wanajua, wanaona.
The people knew you for few months.
But they are God who mwalikuyua before even huyo mtu akuyue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Abana baramunaniye ngo byabaye ibirara, ngo ntacyo azabona, ngo azapfira ku gati, ngo azapfira ku gasozi. Uzi ibyo Imana yavuze kuri uyu mubyeyi? Ko uri kuvuga ibyo uri kubona? Hallelujah.
Amen.
Ngo ceceka. Hallelujah.
Amen.
When 10 men
Wakati watu 10
were testifying about the fame,
walikuwa wakisema je mji, namna gani wanaweza kuchukua mji, jinsi hawawezi kuchukua.
how they can't possess the land, how they can't possess. And Caleb stood
Lakini Caleb akasimama mmoja wao akaambia Musa na wale watu 10, mubaki kimya,
and said to Moses and to all men, keep quiet. We are having this land.
tumechukua hii mji.
Hallelujah.
Amen.
Because the Lord said that the land is already for us.
Na Mungu alisema mji tayari ni wetu.
And Caleb still the people
Lakini Caleb akaambia watu,
and concerning Moses. Hallelujah. Let us certain go up and where possess it. Ngo muceceke ahubwo tuhaguruke tugende vuba. Hallelujah.
Amen.
Aseme munyamanze.
Keep quiet.
Kwanza tunapoteza muda.
We are wasting our time.
Tusimame mbio mbio tena tuchukue kiwanja.
Let us go very fast.
Tusimame mbio mbio tena tuchukue nchi.
Let us go fast to take the city.
Hallelujah.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtoto yuko anakuya kunyumba na masigareti.
Children are coming home with cigarette.
Hakuvutaka masigareti Afrika.
You never try cigarette in Africa.
Na wakati unamzala,
And when you give birth to him,
pastor akamchukuaga,
and the pastor hold, pray for him.
akamwombea, akasema huyu Roho wa Mungu ananiambia
But this, the Spirit is telling me, he's going to be a servant of God.
atakuwaga mchungaji. Lakini vile iko nafanya na uchungaji
But what he's doing and pastoring, it's just east and west.
ni east na west. Can you still believe that word?
Je, ungali unaamini hiyo neno?
Can you still believe that word?
Je, ungali unaamini?
Can you still believe that word?
Je, ungali unaamini?
Can you declare that word?
Je, unaweza kukiri?
Can you still go to your knee and cry for that word?
Na unaweza enda kwa magoti na unaombea hiyo kitu.
That's what God is waiting for.
Ile ndio Mungu anangoja.
Hallelujah.
Amen.
Alifikiria alikukomesha.
The devil think this is your end.
Watu wanaanza kusema mwashafika mwisho.
And the people say this is his end.
Can you still tell the Lord for what he said upon your life?
Unaweza kusimama yenye alifanya maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Because people who doesn't need you,
Wenyewe hawakuhitaji.
people who doesn't love you, people who will be used by the devil will be still always there.
Wenyewe hawakupendi. Wenyewe wanaamini mito. Watabaki tu pale.
But if you decide to stay in the word that the Lord said, oh,
Lakini ukisimamia maneno yenye Mungu alisema,
I always believe it.
ninaamini
Watanyamaza.
they gonna keep quiet.
Because it's a fact.
Iko kitu kiko pale.
It's a fact.
Iko alama iko pale.
It's a fact.
Iko alama iko pale.
When we release faith, security is guaranteed.
Wakati tuna imani hii, ukingo uko pale.
Prosperity is assured.
Baraka zinaonekana.
It is assured, Mama Maimuna.
Nina baraka ziko pale. Amina.
It is assured.
Tayari baraka ziko.
Pastor, you may not be working right now, but you are a king.
Amina. Unaweza kuwa utumike sahi, lakini uko mfalme.
Hallelujah.
Amen.
You are a king.
Wewe ni mfalme.
The Bible said they were sent as priests.
Biblia inasema kuna watoto wa wakuhani.
Don't be a coward prince.
Usikuwe kama kuhani mwenyewe hana valeur.
Don't be a coward princess.
Usikuwe mtoto wa mfalme mwenyewe hako na valeur.
Moses, we are prince.
Sisi ni wakuhani.
We are prince.
Sisi ni makuhani.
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 We are prince. Don't be a coward prince.
Usikuwe kuhani wa kusarauliwa.
Listen to what they said before Moses.
Sikia yenyewe walisema mbele ya Musa.
Tulionekana kama panzi mbele yao.
We became like just like grasshoppers.
Grasshoppers. Why are you putting yourself down?
Kwa nini unajiweka chini?
We are safe.
Tuko na ukingo.
We are safe.
Tuko na ukingo.
Pastor, I always cry when someone tells me
Mimi naliaka wakati mtu ananiambia
that, ewana, unajua usiseme seme vitu vyako.
don't tell your staff.
Juu shetani anaweza vifanya hivi vinaharibika.
The devil may do this and this.
Na alikwambia shetani haviwaki.
Who tell you the devil doesn't know?
Hata kama hujavisema na viwaka.
If you don't say it, he knows.
Kwanza namna ya mzuri ya kuvilinda
The way to protect them, it's to tell, to say them.
ni kuvisema. Filosofia ya watu wa dunia,
The philosophy of the people of this world, if you tell them, they're going to spoil.
ukivisema vitaharibika. Papa, shetani ni roho.
The devil is a spirit as well.
Anajua kila kitu cha maisha yako.
He know everything.
Simama tuombe.
Stand up.
When we have another chance, we will continue with these strategies.
Wakati tutapata muda tutarudilia.
I said, go, go, go. I wanted to say about number 2, number 3. We have 3 points about those things are 3. But I want to stop there.
Kuna vitu ya pili na ya tatu tutaiongelea siku nyingine.
But I want you to go home with this word.
Ninataka uende nyumbani na hii neno,
Don't be a coward prince.
usikuwe kuhani wa kudharauliwa.
Don't be a coward princess.
Usikuwe mjakazi wa kudharauliwa.
If you see something happening in your house,
Ukiona kitu kinafanyika ndani ya nyumba yako,
ask God what Lord has said.
uliza Mungu anasema nini.
Because God is putting in that station
Mungu anakutia katika situation kama ile
just to see if you are still having that word.
Anaangalia kama je ungali na neno.
He may come once or twice in challenge
Atakuja kukuchallenge,
to see if you are still having that word.
anapenda angalie kama ungali na hiyo ujumbe.
If he found that you are far from that word,
Akiona huko mbali na ile ujumbe, atangoja.
he will wait. But if he found that you accepted to stick with the word,
Akiona unabaki katika neno, atasema
he will say, n'ubundi kugumana nabyo byiki? Usi ibintu bintu ko ari ibye. Niko nabakia na hivi vitu vya nini? Kwanza ni vyake. Hallelujah.
Amina.
God will say, why am I still having this for myself?
Atasema kwa nini nabaki na hiki kwangu mimi mwenyewe?
And it is for Mama Rachel.
Hallelujah.
Because Mama Rachel decided to stick with the word.
Kwa sababu Mama Rachel alipenda baki na neno.
Atafanya tu mara moja.
Atafanya
Ndio Mama Rachel anakuwa.
and Mama Rachel doesn't know how to testify.
The Bible says, and because of that,
Biblia inasema kwa sababu ya hiyo
two people,
watu wawili
Joshua and Caleb,
Yoshua na Caleb
they refused to be cowards.
balikataa kukua kudharauliwa.
Only two men
Watu wawili
inherited the land.
wakaingia katika mji.
And those small, small walikuwa wadogo wadogo.
And wengine wote walikuwa wadogo
And they were also favored.
na wakaingia vile kwa neema.
But people who entered
Lakini watu wenyewe waliingia
with their mature mind,
na akili timamu,
they are two.
walikuwa wawili, kwa sababu alikubali yenye Mungu alisema, na alikataa,
Because they accepted what God said. And they refused to be priests who are coward.
wakakutaa kukua wa kuhani ambaye wamezarauliwa.
Let me stop by there.
Acha niache hapo.
Now pray.
Acha uombe sasa.
Ask God.
Uliza Mungu.
God.
Mungu,
Kama Mungu ashakuongelesha,
if God has spoken to you,
pray with what God said.
na bakia katika neno ambalo Mungu alikuambia.
Kama hajawahi kuongelesha, jiombee leo,
If he never spoke to you, pray for yourself today.
ambia Mungu, anza sasa na mimi kuniongelesha.
And God starts speaking to me.
Nijue maplan zako,
So now I know your plans.
nijue mipango uko nayo juu ya watoto yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu.
I know the plan you have to me for my children, for my house, for my job.
Nataka nijue sasa.
I want to know now.
Just start praying.
Pray now.
Start praying now.
Oh, Rabashanderebo.
Anza kuomba.
Baba, asante.
Anza kuomba. Anza kuambia Mungu.
Asante kwa neno. Asante Jehovah Jireh.
Anza kumwambia Mungu. Anza kumwambia Mungu.
Neno lako linasema, tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir.
Anza kumwambia Mungu. Anza kumlilia Mungu. Anza kumwambia Mungu. Anza kumwambia Mungu.
Ce que toi tu dis au Seigneur, tu le réalises.
Kama uko na wasiwasi mwa akili yako, kama uko na wasiwasi mroho yako, kama uko unajiuliza maswali juu ya mfia yako, kama uko unajiuliza maswali juu ya buyana yako, kama uko unajiuliza maswali juu ya watoto yako, ambia Mungu akuzungumzie.
C'est pourquoi, mon Dieu, je t'adore, Seigneur. Je t'adore, mon Dieu, mon roi. Oh El Shaddai, tu es le roi des rois. Baba, sema Baba, sema juu ya jamaa langu, sema juu ya maisha yangu, sema juu ya familia yangu.
Amua Mungu akuongeleshe. Ambia Mungu akuongeleshe. Kama uko naogopa wachawi juu ya familia yako, ambia Mungu aweke neno juu yako.
Baba, ninaita jina lako. Baba, asante Yesu, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji.
Kama uko naogopa juu ya ujana yako, ambia Mungu akuongeleshe. Kama uko naogopa juu ya hao watoto, ambia Mungu akwambie chenye amekusudia wakue.
Onekana Yesu, onekana Jehova, onekana El Shaddai, katika jina la Yesu.
Kama umeogopa juu ya huduma ambayo uko naifanya, ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu akuzungumzie.
Onekana Jehova.
Ambia Mungu akuzungumzie.
Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, Yesu tunakuita.
Nakataa kuwa kiziwi. Nakataa kuwa kiziwi. Nakataa kuwa kiziwi. Nakataa kuwa kipofu. Nakataa kuwa kipofu. Acha Mungu akufungue macho, macho yako ya kiroho, masikio yako ya kiroho, ujue ni nini Mungu iko anasema juu ya fitina yako, ujue ni nini Mungu iko anasema juu ya kazi yako, ujue ni nini Mungu iko anasema juu ya kesho yako, ujue ni nini Mungu iko anasema.
Oh Baba, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu wa miujiza, Mungu wa mamlaka, Mungu wa uwezo, Mungu wa ushindi, ninakuinua, ninakusifu Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Elohim, Jehova El Shaddai, Yesu Kristo wa Nazareti, ubariki upewe sifa, ubariki usujudiwe, ninakuinua, ninakusifu Baba, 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 Ura Baba, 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 Yesu tenda, tenda Baba, Yesu tenda kazi katika jina la Yesu.
Sababu ukikosa neno la Mungu unaweza kata matumaini. Ukikosa neno la Mungu unaweza kufa moyo. Ukikosa neno la Mungu unaweza ukachoka. Ukikosa neno la Mungu unaweza ukarudi nyuma. Ukikosa neno la Mungu utakubali ya watu. Ukikosa neno la Mungu utaanza kukubali kubali kila nabii atakwambia penye anataka. Utaanza kukubaliana na kila uchafu, utaanza kukubaliana na kila akili, utaanza kukubaliana na kila maneno. Oh, kataa kukubaliana na mtu, kubaliana tu na Mungu, kubaliana tu na Roho wa Bwana, kubaliana tu na kile chenye Mungu amesema.
Manifeste-toi, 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 manifeste-toi. Baba, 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 Baba.
Ulikuja hapa kwa ahadi, leo unaishi kwa ahadi.
Yesu, Yesu.
Uko Mungu wetu, Mungu aliweka ahadi na wewe, kwani Mungu wetu ni mwaminifu.
Oh, hallelujah, hallelujah, Kwa jina la Yesu.
Anza Tu kumlilia. Nakataa kusikiza vya watu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kusikiza vya watu.
Kwa jina la Yesu.
Watu wengine wanaongea kama wana watu 10.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wanaongea vitu vyenye wanaona, lakini hawajui chenye Mungu anasema.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hawajui nini Mungu amepanga.
Kwa jina la Yesu.
Father, thank you. Father, thank you. Malizia.
Asante Yesu, asante kwa neno, asante kwa ushindi Baba, asante El Shaddai. Baba, tunahitaji upandishe imani yetu, pandisha imani ya kila mmoja hapa, pandisha imani ya watoto wako ili waweze kugusa baraka zao katika jina la Yesu. Na deklare ushindi au nom puissant de Jésus. Amen. Chapia Yesu mikono.